Okay, my fellow Ugandans, I'm receiving my brother Paulito from Kenya. Paulito has delivered my Dorpers, three of them, one male and two female. I've been working with Paulito for so many years. I thank God who has enabled him to arrive safely. He traveled all the way from Kenya. I've been working with Paulito for the last 5 years.
Yeah.
I used to be out of this country and I would make orders of Friesian cows. Paulito would deliver them when I'm not there. He has delivered in my farm in Nkulagire Nakifuma. He has delivered in my farm in Masindi. So he's a very faithful person. Paulito, thank you for being faithful.
Yeah.
Thank you for being a good person.
Yeah.
He advises accordingly. If the animal is not good, he will tell you this is not good.
Yeah.
He himself takes an initiative to move and confirm that the animal you are getting is good, is a good breed, is a good type, is healthy, and he has done everything to make my farm successful in Nakifuma and Masindi.
Yeah. Masindi.
Now he has delivered these Dorpers. I have to take them to Masindi. Thank you very much.
Thank you, thank you.
Keep it up, Paulito.
Thank you very Yeah, thank you very much, sir, for giving me so many orders. You have been giving me so many orders to bring animals, Dorpers. When you are away, I make sure the animals are safe at home, and I'm very happy for that because also you have been trusting me with your money. You send me the money before I reach here, and I'm very happy for that. You know, you can. It's not. It's rare to get people like you who can send people who don't know you. You have actually met one once, yeah, and you have been sending me money regularly, and I have been bringing you some animals and Dorpers.
Hello wakulima, kwa majina mimi naitwa John kutoka Nyandarua, Kinangop, Magumu, na kama kawaida tunafanya biashara ya kuuza ng'ombe, na tukiuza pia tunahakikisha ng'ombe wamefika salama. And this time hawa ng'ombe wenye unaona hapa, hawa wanaenda huko Nyeri, mahali kunaitwa Mukurweini. Hawa ng'ombe si wa mtu mmoja, ni wakulima kadhaa wameungana wakakuja kama kikundi, wakachagua ng'ombe kwa famu yetu na tukawauzia. After sasa wamenunua, we have the after sale services ya customers, tunawapelekea mpaka nyumbani kwao, tunawacharge pesa kidogo. Kwa wenye hawajui kulisha tunawafunza kidogo, na tunahakikisha ng'ombe atakuwa akikaa vizuri na ako sawa kabisa, ndio wakati ushanunua ng'ombe at least na wewe upate faida kwa huyo ng'ombe. Na inaweza kutaka kama unahitaji ng'ombe, tutembelee kwa famu yetu iko Kinangop, na tutakufanyia bei mzuri, na ng'ombe wetu pia wako na historia mzuri, na pia ni ng'ombe wenye afya.
Yes. Kwa majina naitwa Charles. Okay then, nikaona tu hakuna kazi hii Kenya. So kama kujifunza hii ya ukulima. So in the moment sasa tu venye tu hiyo kitu iliclick kwa akili. Then nikaamua sasa nini? Kama sasa tu hiyo akili ikakuja tu mambo na ufugaji. So then sasa unajua sasa sisi ni majenzi, so sisi ni watu wa kukaa tu online. So juu hii kitu imenishika interested na kufuga. So nikaamua niingie tu online nitafute tu venye naweza saidika kupata nini, kupata hawa ng'ombe. So there is varieties of peoples, lakini the best nikaona tu ni Paulito. So nikaingia kwa TikTok yake, nikaamua kumfuata.
Then huyu jamaa amenifurahisha cause nimeona tu ni legit juu amekuwa akideliver mpaka UG. So nikaamua this round nianze tu na yeye. Then his best, haina haja tuseme ati ni mbaya cause amenideliver my best juu hadi sikuwa nimemwekea do, ameniletea mpaka huku. So I can urge you guys, if you're interested na kuanza dairy farming, so you can engage this man.